Asante kwa kuweza kukaribishwa. Asante kwa kuweza kufika Dar es Salaam salama. Timu yetu pamoja na benchi la ufundi tukiwa tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Mchezo ambao utafanyika kesho mida ya saa 1. Sisi naweza kusema maandalizi yetu yamekamilika 100%, tuko tayari kwa mchezo wa kesho.
Ningependa kukaribisha maswali.
Kwa maswali mawili ambayo ni mazuri. Tunazungumzia ligi ambayo imeenda kuanza sasa hivi. Yanga tunaelewa ni timu moja kubwa, ni timu ambayo tunaheshimu, lakini hatuongelea kuhusu historia kwa sababu hata kwenye historia sisi tumeshawafunga Yanga, tumeshachukua ubingwa Tanzania. Kwa hiyo tunazungumzia mwaka huu tuna mchezo wa tatu, kesho ni wa nne tunaenda kucheza dhidi na Yanga. Hajapoteza kwenye ligi, hatujapoteza kwenye ligi. Aliyejipanga vizuri ataweza kupata alama tatu. Na swala la injuries naweza kusema tuna wigo mpana wa wachezaji wetu na wengi wako tayari kwenye kucheza. Swala la injury ni kitu cha kawaida kwenye mpira, naamini wachache hawapo lakini wengi wapo, wataweza kutumikia timu katika mchezo wa kesho. Swala la mwanzo hapa kutoka kwa dada, kwa sababu tukizungumzia msimu uliopita tumecheza playoff, tumepoteza mchezo dhidi na Yanga. Msimu uliopita hatujaanza na ushindi, mwaka huu tumeanza na ushindi. Kwa hiyo tunachojivunia cha msimu huu, kwa sababu tumebadilisha timu, tumebadilisha karibiana na kila kitu, na matokeo ambayo tunapata yapo mazuri. Kwa hiyo tunaamini kesho tunaenda kupata matokeo mazuri.